Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na jumbe mbalimbali tunazozipokea kutoka kwa Mungu zikapate kuponya roho zetu, lakini zikapate kutuadilisha nasi tukazidi kuwa watu wema, tukampendeze huyo aliyeziumba mbingu na nchi na sisi pia, lakini pia maisha mema yakatukaribishe huko mbinguni kwenye uzima wa milele. Leo tutaendelea na ujumbe utakao kwenda kupokea ujumbe wa wiki iliyopita, ujumbe unaosema twaudhiwa lakini hatuachwi. Twaudhiwa lakini hatuachwi. Katika wiki iliyopita tulimsikia Mungu akitujulisha kwamba ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Leo anaendelea kutukumbusha kwamba tutaishi katika maisha ya maudhi katika ulimwengu huu, lakini sio kwamba tumeachwa, wala Mungu hajatuacha wala hatatuacha, kwa kuwa yupo pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Tumeona watumishi mbalimbali wa Mungu tangu katika Agano la Kale wakipokea ahadi kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu tu ya mitazamo ya kibinadamu walidhani pale Mungu aliposema nitakuwa pamoja nawe, basi atakuwa ni maisha ya raha tele hapa duniani. Lakini kinyume chake wakapokea maisha ambayo ni ya machukizo kabisa. Tumemsikia mtumishi mmoja Yeremia anasema, Mungu mbona umeniadaa? Anamwambia Mungu amemwadaa. Yaani Mungu hakumwahidi ukweli. Kumbe yale maisha ambayo alikuwa akiyatazamia ameyapokea tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa sasa anayaishi. Sababu Mungu alimwahidi huko nyuma kwamba atakuwa pamoja naye siku zote. Lakini sasa changamoto zimekuwa ni nyingi sana. Mpaka wakati fulani katika hali ya kuchanganyikiwa anauliza, mbona mataifa wanastawi? Lakini kumbe kuwa pamoja na Mungu hakumaanishi ni maisha ya starehe hapa duniani. Sababu kuna maanisha ni utumishi. Ndio tukamtumikie Mungu katika hali zote tutakazokuwa tunazipitia. Na yeye ametamani pia tuweze kuitafuta mbingu kwa dhiki nyingi, kwa dhiki kuu, kwa tabu, kwa nguvu, hatimaye tuweze kufikia lengo. Tuweze kufikia lengo la kuingia mbinguni. Kuingia mbinguni sio mchezo. Amesema sio kula wala kunywa, wala sio kustarehe, wala sio kupiga mziki, wala sio kucheza mziki, wala sio kushangilia, wala sio yale tunayoyatamani sisi, isipokuwa kwa dhiki nyingi tutakwenda kuingia mbinguni. Wakati fulani maandiko yanatuambia Yusufu, wakati ule Yusufu kijana wa Yakobo, Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini ni Yusufu yeye ambaye wenzake walimtupia kwenye kisima kule. Lakini tunaona Yusufu huyo huyo akauzwa, lakini Mungu akawa pamoja naye. Lakini Yusufu huyo akaenda kufungwa jela kule. Maandiko yanazidi kusema Mungu akazidi kuwa pamoja naye. Leo angesema shetani amechukua nafasi. Anasema hizi ni kazi za shetani sasa. Mpaka jela huko sio shetani, huyu ni nani mwingine? Na maandiko yanatuambia Mungu akawa pamoja naye. Hata alipokuwa huko jela Mungu akawa pamoja naye. Kwa akawa pamoja naye katika njia hiyo ambayo Mungu amechagua kwamba utapita kwenye hii njia hata nitakapokuja kukutukuza sasa. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ile aya ya 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ile ya 5. Neno la Mungu linasema, Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja, siku ya kwanza. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba usiku umechukuliwa kutoka kwenye giza. Na tunaweza kujifunza kitu hapa tukaona kwamba giza ni zaidi ya usiku. Giza ni zaidi ya usiku. Hata tukija kutazama upande wa nuru tunaweza kubaini kwamba nuru ni zaidi ya mchana. Kwa hiyo usiku na mchana vimetokana na nuru ikazaa mchana, alafu giza likazaa usiku. Yaani giza liko pale pale. Tunaweza kusema giza ni kubwa kuliko usiku. Usiku ni kitu kidogo sana. Umezaliwa tu kutoka katika giza ukapata ile rangi nyeusi. Na ndio maana tunaweza tukatofautisha giza lililoko hapa mjini lakini na lililoko msituni usiku. Yaani unapokuwa umefika usiku ukiwa hapa mjini, usiku ule ule utauona ni tofauti na ukiwa msituni. Hata katika mazingira haya ya kawaida kuna tofauti kati ya mji mmoja na mji mwingine. Ukienda kule Kilimanjaro kwa zamani zile, sasa hivi nafikiri na kwenyewe kuna mwanga mwanga kidogo. Giza linapochukua nafasi yake alikuruhusu hata utoke nje, kwa sababu huoni kabisa. Tunapozungumza giza, manake litakuzuia usione, usione kabisa. Sasa giza linaweza likakaa masaa 24 giza. Usiku masaa yake ni 12. Tena kuna sehemu nyingine kama kuna nchi huko zipo huko Ulaya huko wanasema mchana tu peke yake unakwenda karibu masaa 16. Hapa hapa Tanzania kuna maeneo hapa inafika saa 12 panakuwa giza kabisa. Lakini kuna maeneo mengine bado mchana, jua liko juu kabisa, lakini saa 12 mpaka saa 1 bado jua liko juu juu kabisa. Nafikiri hata kwa kina mtumishi kule ndivyo kulivyo. Kwa hiyo tunabaini kwamba usiku ni mdogo, umezaliwa kutoka kwenye giza. Giza ni kitu kikubwa zaidi, kinaweza kuzaa na kitu kingine na kingine na kingine. Kwa nini tunasema kwamba giza lina upana zaidi kuliko usiku? Sio kwa sababu tu giza lilizaa usiku, hapana. Isipokuwa ni kwa sababu giza linaweza kutawala usiku na mchana, lakini giza likawepo, kwa sababu linatajwa katika mazingira mbalimbali. Giza linapatikana hata mchana, kama ulikuwa hujui, hata mchana giza linapatikana. Ndio maana ukitumbukia kwenye shimo refu kabisa, kama sisi tuliowahi kufanya kazi za migodini huko kule chini, pamoja na kwamba ni mchana, lakini tutatumia taa. Siku hizi wamefunga nyaya za umeme zimeshuka kule ili kusudi kuwamulikia, kwa sababu kule chini hakuna mwangaza kama huu, kunapatikana giza ingawaji ni mchana. Lakini giza linaweza likaenda mbali zaidi likawa kwako, lakini kwangu lisiwepo. Yaani tunapotafsiri giza, wewe unaweza ukawa uko gizani, lakini hilo giza mimi sina, ni mchana. Ni mchana, lakini wewe uko gizani, mimi niko kwenye nuru. Niko kwenye mchana. Giza ni fumbo. Ni fumbo. Yaani inawezekana kabisa kwamba Kuna hali fulani ya kufungiwa milango, hata ya riziki. Ukigeuka kulia unakuta hujui ufanye nini, ukigeukia kushoto pia hujui ufanye nini, ukigeukia kulia pia hujui ufanye nini. Yaani kila kona imekuwa kwako ni ngumu ngumu, kwa sababu huoni la kufanya. Huyu mtu yuko gizani, yuko gizani kwa sababu anashindwa kupata mahitaji yake ya muhimu, anakuwa yupo gizani, yuko gizani kabisa, sababu mahitaji yake ya muhimu hayapatikani, hayapatikani. Anaweza kawa ni mgonjwa lakini hana ndugu, hana mradi wowote, hana jirani ambaye labda pengine mwenye uwezo wa kumsaidia pale alipo, kunyanyuka pale anashindwa. Tunaona kwamba huyu mtu anakuwa yupo gizani, anakuwa yupo gizani kwa sababu hajui afanye nini, hajui, anateseka tu, wa kumsaidia amuoni, lakini pia hana uwezo wa kujinasua katika hiyo hali aliyokuwepo nayo, manake yupo gizani. Lakini inawezekana kawa haumwi tu, yupo katika hali ya kawaida tu, lakini hana cha kufanya, hana cha kufanya. Anaiona dunia kama sio mahali salama, na akili imefungwa, haifikirii tena kitu chochote. Anasema ni heri ningekufa kuliko kuishi kama maisha yenyewe ndio haya. Manake yupo gizani, yupo gizani na hajui cha kufanya. Wengine wanakuwa hawayaoni hayo na wala hawayajui, lakini yeye peke yake, yeye peke yake ndio anayaona. Leo hii ukifuatilia fuatilia baadhi ya nchi huku utagundua kwamba hawajapata ufumbuzi wa amani kwenye nchi yao. Unagundua watu wapo gizani, wapo gizani kwa sababu hawana cha kufanya, hawawezi kufanya shughuli za uzalishaji, wanaogopa, alafu hawajui nani atakuja kutuliza hiyo hali isiwepo tena. Bunduki zinalia usiku na mchana, yani manake wapo gizani, wapo gizani. Ukifuatilia fuatilia, tumepata kujadili siku moja hapa tukijiuliza hivi wale ambao wanatembea usiku na mchana kuitafuta amani, yani utakuta kuna kundi la watu na kundi lingine wamebeba na mizigo yao, wanakimbia watoke huko kwao, wanakwenda kuitafuta amani, labda kuna mahali bunduki hazilii huko, wanatembea na kutembea na kutembea. Mtu ana godoro lake hapa, hajui hata aende akaliweke wapi ili kusudi aweke ubavu hapo. Unasema huyu naye yupo gizani. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba giza lina tafsiri nyingi, afu giza ni pana zaidi kuliko hata usiku. Usiku ni kasehemu kadogo, alafu kamekuja na hiyo rangi nyeusi kapate kuwa kama mfano, tupate wakati wa kupumzika, alafu tupate pia na wakati wa kufanya kazi. Sasa inawezekana kabisa mimi na wewe hapa, mimi na wewe hapa tunapata mwanga hapa, tunapata kuona, tunapata kujua, tunapata kumsikia Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini kuna watu hapo gizani hawajawahi kumsikia, lakini hata wakisikia kwao imekuwa ni kelele. Yaani ukimweleza habari za Kristo hajui unachozungumza, yupo gizani huyu. Mwingine unamwendea na kubembeleza tena anakuwa mkali, anabadilika na sura, manake huyu yupo gizani. Na ndio maana hata ukijaribu kukaa na kutulia ukamfundisha, ukamfundisha, ukamfundisha na kumfundisha, lakini hatimaye unakuja kugundua pamoja na kupoteza muda wako wote hakuna hata alichoelewa. Yaani yuko gizani huyu, anahitaji mwanga. Bila kupata ile nuru, ule mwanga utakaotokana na hiyo nuru, wewe hata ukifundisha miaka na miaka. Na kuna watu pia wamepata kufundishwa, wamesoma na Biblia, wakasoma na kusoma na kusoma, walipomaliza kusoma wakaingia na kwenye maji ya ubatizo. Sasa hatukujua walikwenda kubatizwa ili kusudi iweje, alafu hatimaye wakarudi kule kule walikotoka. Tumekuwa na watu hapa tukisali nao pamoja hapa, tukiimba pamoja, lakini kumbe hata pamoja na kuwepo hapa leo hawapo.
Waliamini wakabatizwa, kumbe walikuwa wako gizani lakini ndani ya nuru. Tuko wote hapa tunaangaziwa na Kristo, lakini yeye yupo gizani. Na ndio maana ilipokuja wakati fulani maudhi fulani yamekuja, yeye akapata nafasi ya kuondoka. Kumbe alikuwa anatafuta nafasi ya kuondoka kwa sababu hakuna mwangaza aliyoupata. Kwa maana inawezekana hata sisi hapa miongoni mwetu wapo gizani na wengine wako kwenye hiyo nuru, wako kwenye mchana, wengine wapo kwenye usiku. Sasa usiku, kwa sababu usiku una mwisho, usiku masaa yake 12 na mchana masaa yake 12. Yote kuanzia asubuhi mpaka, Yesu alisema siku moja akasema hamjui saa za mchana ni 12, yani maana yake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu zinazofuata zile nyingine 12 ni za usiku. Huu una mpaka, unajua kabisa na una matumaini. Hata sisi tuna matumaini utafika usiku tutakwenda kulala. Na usiku ukifika tuna matumaini kwamba utafika mchana tutaamka tutakwenda kwenye shughuli zetu. Lakini ukiwa kwenye giza unakuwa kama uko kwenye fumbo fulani, alafu hujui litakwisha lini ili fumbo. Yaani ili giza litaondoka lini, ili na mimi sasa nipate mwanga niweze kujitafutia chakula changu mwenyewe kama watu wengine, kwa sababu hapa alipo yupo gizani, haingizi chochote. Haingizi chochote, na kile ambacho kingekuwepo kitoke hakipo. Hakipo, yupo tu kama zindiko, amekaa tu hapo hapo mahali pamoja. Sasa inawezekana hata sisi tupo hapa, miongoni mwetu wapo gizani, miongoni mwetu hawapo gizani, yani manake wao wanajua hata kilichowaleta. Na ndio maana Mungu anatutaka kwanza tuwe kwenye nuru, tuwe kwenye mwanga. Mwanga unatokana na hiyo nuru. Alafu sasa tukishakuwa kwenye ule mwanga tupate kulishwa chakula, tushibishwe na Yesu Kristo ili kusudi tuweze kuwa na uzima. Alafu siku moja twende kule mbinguni kwenye uzima wa milele. Tukianza kuchunguza roho ya mtu mmoja mmoja hapa huko ndani yake anawaza nini? Yaani alipotoka kule nyumbani kwake nini kimemleta hapa? Ndipo tunapoweza kugundua kwamba kuna mtu kumbe hapa amekuja tu ili mradi. Yaani kama Mungu atatujulisha, angetujulisha hapa leo hii, unaweza kujua kwamba huyu yupo gizani, huyu yupo gizani, huyu yupo gizani, angalau yule yupo kwenye nuru. Sitaki kunyoosha kidole hivi, maana yake unaweza kufikiria labda pengine mimi nimeshakuonaga wewe uko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa tunaweza kuona kwamba huyu yuko gizani na huyu yuko kwenye mwanga, ameshapokea mwanga wa Kristo, kwa sababu pia ya fikra zetu na tamaa yetu. Sikuna watu walikuwa wanahoji tu fedha. Yaani yeye kila mkikutana kwenye vikao anauliza fedha. Tukikaa tu yeye anaulizaga fedha, unajua kabisa huyu bado yuko gizani. Na pia kuna watu wanauliza mambo mengine mengine. Yaani yeye hata siku moja umsikia akiuliza habari huko mbinguni tunafanyaje tuweze kufika salama, tusije tukapotelea hapa katikati. Huwezi kumsikia hata siku moja. Tutamsikia tu na habari nyingine nyingine hizi ambazo zitatoweka, tutaziacha hapa. Kwa hiyo tunapata kuona tofauti kwamba kumbe huyu ana kitu kingine ambacho kinamfanya aje hapa, lakini sio kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametukusanya nacho. Na watu wana hayo mambo. Watu wana hayo mambo sana sana. Kwa hiyo tunatambua kwamba huyu bado yuko gizani na anahitaji kutoka huko aje kwenye mwanga, aje kwenye nuru, nuru ambayo ni pana zaidi. Na sisi tunatakiwa kukaa hapo, kwa sababu mwanzoni tulipewa mwanga, alafu sasa tulivyoona nje tukaingia kwenye nuru hiyo, tukakaa hapo. Sasa tunajua kilichotuleta. Na ndio maana utakuja kugundua kwamba kunao hata kina mama kama hajasuka vizuri haendi kanisani. Unajua huyu bado yuko gizani. Mwingine kama hana nguo mzuri, labda pengine anayoitamani yeye, anasema mimi sina hata nguo ya kuvaa, ingawaje kabati limejaa pale. Anasema kwa sababu sina hizi nguo, watu wote wameshazijua, siwezi kuendelea kuvaa vatu hizi na kwenda nazo kanisani. Wakati wengine wanabadilisha huko, unajua huyu yuko gizani. Tunajua mko gizani, sawa? Wale ambao mnataka kuja kanisani mkiwa na mavazi mapya, tunajua kabisa huyu bado huyu yuko gizani huyu. Mjichunge sana. Mjichunge sana kwenye mazingira kama hayo.
Kuna mtu mwingine akisikia kashughuli, kuna kashughuli kule mahali fulani, ahisi akija kanisani atachelewa, anatengeneza dharura. Anatengeneza dharura asije kanisani au aje kwa kuchelewa. Tunajua huyu bado yuko gizani. Yaani kuna kakitu kadogo tu cha riziki kamefanya yeye akasema mimi leo sitakwenda kanisani. Au nitachelewa kwenda kufika kanisani kwa sababu kuna jambo hapa. Hilo jambo kubwa kuliko Mungu limefanya aamue hivyo. Unajua huyu yuko gizani bado. Yaani Mungu anakujua wewe uko kwenye nuru utakapoonyesha uhitaji. Unajua uhitaji unamsukuma mtu hata usingizi usimbane, usingizi usimbane. Sisi tunaona nani amewahi kunyanyuka saa 10 usiku akatembea barabarani hapo, anafuatilia mambo yake. Utakuta kuna kina mama wanakwenda feri, kuna wengine wanakwenda Vingunguti, kuna wengine wanakwenda Mchichani huko, kila mmoja kwa jinsi yake, wengine kwenye mitumba kule Ilala kule wakapate kupointi mitumba mizuri mizuri. Huyu anaonyesha uhitaji wa hicho. Tunaelewana? Huyu anaonyesha uhitaji wa hicho. Ndio maana ameamka saa 10 usiku. Akujali hatari ya vibaka huko njiani kwamba wanaweza wakamkaba na kumpora kila kitu. Lakini akaamka usiku akaenda zake. Umeona bana? Sasa tunajiuliza kama unaweza kudamka saa 10 ya usiku kaendea hayo mahitaji yako. Si ndicho unachokihitaji hicho? Hivi kitu unachokihitaji utakilalia mpaka saa 2? Hicho kitu unakihitaji utakilalia mpaka saa 2? Utakilalia mpaka saa 3? Kitu unachokihitaji kweli wewe unalalalala tu. Unahitaji kwenda mbinguni unalalalala tu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli usingizi unakutawala, unalala mpaka saa 2. Unataka kwenda mbinguni. Mbona unaamka saa 10 unakwenda huko huko kwingine huko? Huyo si ndio bwana wako unaomfuata huko? Yaani manake kile kinachotawala ubongo wako na kukifata mpaka saa 10 ya usiku unakifata, ndio bwana wako hicho. Giza ni pana kuliko usiku. Kwa hiyo tutoke gizani. Sisi tunataka kwenda mbinguni, tutoke kwanza gizani. Tusipotoka hatuwezi kwenda mbinguni. Sababu giza ni fumbo. Fumbo, giza ni pana, giza lipo mchana na usiku, giza lipo. Lakini usiku utakuwepo usiku tu na mchana utakuwepo usiku tu. Na mtu unapokuwepo kwenye fumbo ndipo utakapojua kwamba upo gizani. Nilikuwa naongea na mtu mmoja siku moja pale, nikamwambia hizi zarau zarau hizi ni kwa sababu Mungu hajasema nao. Hajasema nao kama alivyosema na watu wale aliowaita. Kuna namna Mungu anasema na watu aliowaita. Ambia mtumishi mmoja anasema kuna uzembe uzembe sana, watu wako hivi, watu hawasikilizi, watu hawaelewi. Nikamwambia Mungu bado hajasema nao. Sicheze Mungu akisema na mtu wake na watu wake. Simuona kina Yeremia anasema Mungu mbona umeniadaa? Manake alikuwa anakutana na vitisho na vitisho vya kutosha. Naambia siku Mungu akisema nao watashinda hapa kanisani. Wengine watalala hapa hapa kanisani. Siku Mungu akikupitisha kwenye njia yake aliyoichagua, kanisani patakuwa ndo nyumbani kwako, ndo sebuleni kwako. Kanisani wewe utakuwa wa kwanza na wala sio wa pili. Kanisani utatamani kufanya kazi zote. Kanisani utatamani hata mtu asikuingilie ingilie kwenye kazi unayoifanya, kama Mungu amekuchagua upite kwenye njia yake. Huu uzembe uzembe unatokana na kuto kuchaguliwa. Tunasema hivyo kwa sababu tumeona watu walioitwa na Mungu wamepita wapi, wamefanya nini. Walikuwa wanaogopa wasipofanya kazi ya Mungu, wasipokuwa na bidii, sababu walipokea amri na ni lazima kuitekeleza. Usipoitekeleza umepata shida. Hebu tutazame kitabu cha Ayubu sura 38. Utamkuta mtu mmoja pale. Sura 38 aya ya 4 mpaka 13.
Aya 4 mpaka 13 neno la Mungu nasema, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na watu wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Nilipolifanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia, nikaikaza amri yangu, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Na mawimbi na hapa mawimbi yako ya nyetayo yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Hubadilisha mfano wa udongo chini ya muhuri, vitu vyote vikatokea kama mavazi. Bwana apewe sifa. Hapa tunaona Ayubu wakati alipokuwa gizani. Watu wa Mungu wale ambao wanasema Mungu amewachagua na kuwapitisha katika njia anayotaka. Tunamwona Ayubu hapa yuko gizani hapa. Hajui cha kufanya. Kila kukicha limekuja teso jipya. Akigeuka limekuja teso lingine. Akifumba akifumbua limekuja teso lingine. Akilala akiamka limekuja teso lingine. Mchana ukiondoka limekuja teso jipya. Wakaja watu pale wakimshauri shauri, wakiongea ongea naye, na hata wale watu walipokuja kusema sema naye pale, kwa hali waliomkuta nayo hawakusubutu hata kuongea naye, wakakaa kwanza pale. Wakakaa siku ya kwanza, wakakaa siku ya pili, wakakaa karibu wiki pale, bado hawajaongea naye. Sababu wanamsikitikia, sio Ayubu yule wanayemjua. Ayubu yule mwenye mang'ombe mengi sana, sijui jozi 600, sijui jozi 1000, sijui kitu gani. Ana mang'ombe, ana mambuzi, ana mapunda, ana makondoo, ana kila kitu, ana watoto wazuri na mabinti, alafu hana hata kimoja sasa. Lakini na afya pia alikuwa nayo, alafu hana tena sasa. Na sura nzuri alikuwepo nayo, alafu hana tena sasa. Amekuwa kama majivu. Mungu anamuuliza, maana anajua moyo wake, anauona moyo wake, huyu ni mtumishi wake. Ambaye hivi siku nilipoziumba mbingu na nchi wewe ulikuwepo? Unajua hata vipimo vyake? Wewe uliwahi kushika hata hiyo kamba? Mimi ndo naye wapitisha watu niliowachagua katika njia nayoitaka mimi. Sasa leo nasema na mimi ni mtumishi wa Mungu, huna hata unachokionyesha, hujali, hujulikani, unatafuta nini huku kanisani, hujulikani, hujajitambua, unalala lala tu, alafu unataka kwenda mbinguni, unafurahi furahi, una relax relax, hujawahi kupita kwenye njia kali ambayo inatisha. Tusitake Mungu sasa aje atulazimishe, tufanye kwanza kwa hiari yetu, ili siku ikifika Mungu alione jasho la damu lililotoka wakati tukitafuta kwenda kwenye uzima wa milele. Mungu abariki neno lake.